Ladies and gentlemen, kitu ambacho kinanisukuma niweze kuwaelimisha na kuwapasha yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya ni kwa sababu ninawaomba na kuwataka katika uchaguzi wa mwaka 2027 mchague viongozi ambao watawafanyia kazi, bali sio viongozi ambao wako mamlakani kufanya mzaha. Wao wanajitajirisha, sisi wananchi tukiumia, hatuna maendeleo. Ziara ya Rais Ruto ya Mlima Kenya ni comedy tupu, imeweza kujaa mzaha, mzaha, comedy tupu, kwa sababu sioni haja ya rais wa taifa la Kenya kuondoka Nairobi na Air Force One chopper kwenda mpaka Meru County kuchimbua mitaro na kulaunch na kuzindua pipes ambazo zilikwisha zamishwa kwa mchanga kitambo. Yani, let me just teach you. Unaona hili ni shamba lako, sijui nitumie hapa ama hapa. Unaona hili ni shamba lako, 2022 umechimba ukaweka pipes chini za maji, alafu 2025 rais anakuja anaambia vijana kwamba chimbua hizo pipes ni launch upya. Does that one make sense? Surely. Miradi imekosa kwa rais wa taifa la Kenya kuja kuchimbua mitaro alafu ana launch pipe za maji ambazo ziliwekwa 2018. Mbona ninasema hivyo? Rais Ruto mnamo siku ya Jumatano tarehe 2 Aprili 2025 alianza ziara yake ama alianzia ziara yake upande wa Meru, mahala ambapo waliweza kuzungumza, oh, sijui Peter Munya apewe kazi, Mithika Linturi apewe kazi. By the way, nilisikia sijui Peter Munya apewe kazi, sijui Mithika Linturi apewe kazi. Mumesikia vijana wa Gen Z wakitetewa wapewe kazi?
Tunashukuru ulitusaidia tukawa kwa map ya Kenya kwa sababu ya kutuchukulia deputy president anaitwa Kithure Kindiki, kijana wetu kutoka hapa Meru, jirani hapa. Nikimalizia kwa broad based government, kwa broad based government, kwa broad based government, sisi tunajua ni sehemu ya hiyo serikali yetu. Kuna manjamaa wetu hapa Meru, wazee ambao tunaheshimu sana. Wazee pia ni Wajuri Ncheke. Mmoja anaitwa Honorable Peter Munya Gatirao, mwingine anaitwa rafiki yako Franklin Mithika Linturi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirao waingie hapo, waingie hapo, waingie hapo. Asante Your Excellency, na Mungu akubariki sana.
Eleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa.
So mumesikia Gen Z kweli wakitetewa pale na viongozi wapewe kazi? Mimi nimesikia Peter Munya, sijui Mithika Linturi wapewe kazi, lakini sisi wananchi wa kawaida tumeachwa tukae hivyo. Unanielewa? Wanasema tu heri tuandamane na hakuna kitu ambacho tutakifanya. So pale wakazungumzia issue na miraa. Nikasikia sijui Kindiki anajipiga kifua, oh, sijui kipindi ambapo alikuwa waziri wa usalama wa ndani, bandits waliweza kumuogopa. Bandits walikuwa nasikia tu jina Kindiki wanaogopa. Kwa hivyo anaomba William Ruto aweze kumpea kazi ya kumaliza cartels wa miraa. Ladies and gentlemen, do you know President Ruto's son is the real cartel mwenye anauza miraa ya Meru, anauza kuelekea Somalia, alafu wanakuja kupiga piga domo Upande wa Meru eti oh, wanataka kumaliza cartels.
Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi Rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift, na hata hapa kidogo niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua Rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende.
Ninaomba nikupeleke step per step ndiposo uweze kuelewa. Sasa Rais Ruto tutamumulika mpaka aweze kujua kwamba Wakenya ama Kenya hakuna wajinga. 2018 August date 4th alienda upande wa Meru akalaunch hizo pipes, akalaunch pipe fulani za maji pamoja na akazindua maji, na tuliandikiwa hivi 2018: His Excellency Honorable William Ruto, Deputy President of Kenya, has commissioned the 1.2 billion Maua Water Supply Distribution and Sewerage Project funded by the government of Kenya through Tana Water Service Board and inspected other water projects in Meru. So mnasikia 2018 President Ruto aliweza kuzindua huo mradi wa maji, akasema kwamba wanajenga mpaka sewerage. Vile vile kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali ya Bwana Ruto. 2018 akaandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Dr. Ruto commissioned the 1.2 billion Maua water supply and sewerage project will provide safe drinking water to 70,000 households at Maua Town, Meru County, channel it to hospitals, markets, and improve drainage in Maua Town and environments. Access to the commodity will prevent waterborne disease and promote health living. Hiyo ni 20 ngapi? 2018. Unanielewa? Today on 2nd April 2025, jinsi ambavyo unaona hapa, baada ya Rais Ruto kuzuru Meru, waliweza kuandika kwamba we are fixing the miraa business by getting rid of cartels and exploit our farmers that exploit our farmers. Through our endeavors to broaden and fetch better markets, we will unlock the crop's potential and create wealth for more farmers. In Igembe South, Meru County launched the Maua sewage line that will serve more than 13 people in Maua. 2018 aliweza kuzindua the same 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 project. Nanielewa? Ya Maua sewage line pamoja na maji ambayo walisema kwamba itahudumia watu 70,000. Sasa hivi ameweza kuzindua pipes ambazo anasema kwamba zitawahudumia wananchi 13,000. Unajua sio pipes zingine, wapenzi watazamaji, aliweza kuweka mpya, zilichimbuliwa. Ndio hizo hapo. Unaona zilichimbuliwa Ndio hizo zilichimbuliwa. Za zamani, sio sasa hivi ziliwekwa, ni zamani 2018. Walichimbua hizo pipes, so ndiposa Rais Ruto, kwa sababu hakukuwa na mradi wa kupeleka upande wa Meru, wakaona wachimbue akuje tena launch upya. Akasahau kwamba online does not forget. 2018 August date 4th aliweza kufungua the same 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 pipes na maji. 2025 ameweza kufungua the same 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 pipes ambazo aliweza kuziweka chini ya mchanga 2018. Hii ndio serikali ambayo mnategemea iweze kuwapea maendeleo, si ndio? Si ndio wapenzi watazamaji? Na cha kushangaza vile vile, Rais Ruto akaenda akazindua darasa moja. One classroom for students. Hiyo darasa inapaswa kufunguliwa na hata headmaster wa shule, ama wakiona ni mbaya sana wanaweza wakamtuma mjumbe amuwakilishe Rais Ruto. Wanaweza wakatuma waziri wa elimu amuwakilishe Rais Ruto. Rais asalie kwa ofisi akafanye kazi ambayo inamuhitaji aweze kufanya, wasaidie Wakenya wote. Lakini kwa sababu anataka kupiga kampeni, anataka kujaribu mlima Kenya ikoje, wamehama kutoka kwake, ameamua sasa aenda achimbue mitaro ambayo ilikuwa imechimbwa pale nyuma miaka ambayo imeweza kupita miaka kama ngapi, kuanzia 2018 mpaka sasa hivi bana, hiyo ni miaka mingi sana, ndio ameenda kulaunch. What a shame. Rais anatoka Nairobi kwenda kuzindua mitaro ambayo iliweza kuwekwa kitambo, kipindi ambapo hizi pesa ambazo anatumia zaidi ya shilingi milioni 5 zingepaswa ziweze kuelekezwa hospitalini, wananchi wapate maji, yani wapate madawa, maji safi, wanafunzi wapate madarasa. Haya, tukuje wanafunzi wapate elimu, vijana wapewe kazi. Sasa yeye ameenda kupiga kampeni. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?